Na kama nimekula chenu, nambieni niwalipe, mnikome mwana wa mwenzenu, tafadhali mniache. Ntilu tilu tilili, ntilu tilu tilili. Niacheni nijifune, Habiba Uwozo, huu ndio wakati wangu, wachukia wanune. Habiba Uwozo, jamani, EPA tosha tayari hapo. Makelele yangu mshajua kabisa Habiba Uwozo ndio ishati ya timu. Kila mmoja atoe timu humo ndani. Kama uko na mme wako, acheni humo toka. Kama unapika, acha. Nimekuja kukusanya maokoto. Wewe wangapi? Yes! Yes! Majuma. Majuma. Ah, unajifanya uitiki. Mnajua kabisa muda wangu wa kuja kukusanya hela za takataka, kila mtu anajifungia ndani.
Oh, shit!
Fatuma Mchaluko. Fatuma Mchaluko. Nishaenda kudanga basi. Jamani, hizi kazi nyingi.
Hey!
Sasa hizi unye anataka kutengeneza kachumbari tumboni. Unakula nyanya, vitunguu viko wapi? Mateja siku hizi wanakula nyanya.
Jesus Lord.
Umba anachekesha. Wenzako wanakula vitu vya maana, unakula nyanya. Au mwenzetu unaumwa unaongeza nishati mwilini. Unakaa wapi kwanza we kaka? Unakaa wapi? Kama unakaa humu niambie kabisa. Ehe. Kama unakaa humu ndo nilikuwa nataka mtu wa humu. Yeyote yule ambaye alikuwa anamtaka, nataka ufikishe taarifa mpaka kwa majirani zako. Mimi naitwa Habiba Uwozo, wananijua. Wewe unaonekana wewe mpangaji, wewe mgeni wewe. Wewe timbuli langu bado Habiba Uwozo wewe hujalijua. Sasa nataka nikupi, ngoja hiki kisimu nikiweke huku kwanza. Maana naona kaka kitanichanganya kikianza kuita. Sasa bwana wewe unajifanya unakula nyanya, hujui kuongea, unaonyesha kwa vitendo. Kama kiziwi habari utaisikia kwa macho. Yaani wewe utakuwa kama vile ndo kipikipiki posta.
Oa, shida nini?
Shida nataka maokoto. Mimi nakusanya hela za uchafu. Nakusanya hela za uchafu.
Oa, uchafu nimeshalipa.
Uchafu umelipa?
Nimeshalipa.
Na umelipa kwa nani? Umelipa kwa nani? Kwa sababu Habiba Uwozo mimi ndo nimekabidhiwa mtaa. Kila mtu anayemwaga uchafu unakaa bachela, wewe ukai bachela, mama nikipita Habiba Uwozo kama vile kapita kimbunga. Kila mmoja lazima atoe hela uchafu. Wewe uogopi? Haya ndio maisha ya kwetu Uswazi. Nataka baba, lete hiyo 3,000 ya uchafu. Yaani utake usitake, kama umehamia leo.
Oa, uchafu nishalipa.
Umelipa, umempa nani? Jamani. Imekuwaje tena? Baba. Hiki kiuno kimekuwa kasi sio changu. Tumbo la uzazi limenishika kwa ghafla.
Unasemaje?
Amna. Nimejiona kama vile nipo kwenye vita vya wapi huko Israeli na sijui Ukraine, Israeli sijui na Palestina. Yaani naona mkanganyiko sasa sijielewi.
Wewe unanidai mimi hela?
Hapana, kwani mimi naye baba tunadaiana? Una mke humu ndani?
Kwa hiyo unidai?
Sikudai, wewe usilipe mwaka mzima. Lisiti. Ngoja nikupe na lisiti yako kabisa. Baba, lisiti hapa.
Njoo kwanza.
Eh.
Njoo.
Ndio, nimeshakusogelea sana.
Wewe unaitwa nani?
Sijaolewa, sijaolewa eh.
Hujaolewa?
Sijaolewa.
Unaitwa nani?
Kumbe umeniuliza naitwa nani? Ah, naitwa Habiba Uwozo. Nikajua umeniuliza umeolewa hujaolewa. Naitwa Habiba Uwozo.
Naomba hiyo risiti.
Eh?
Naomba risiti.
Eh, hapana, nimeachika mwezi uliopita tu hapo. Eh?
Naomba hiyo risiti. Nani kwa risiti?
Au umetaka risiti?
Eh.
Ah, nilijua tu umeniuliza umeachika lini. Risiti hii hapa.
Haya, tutaonana.
Eh, nije ndani. Twende
Jesus is Lord.
Tutaonana.
Tutaona saa ngapi?
Muda wote.
Namba zangu za simu umechukua? Ukiwa na shida yoyote, kama una shida ya ugali.
Wewe. Mchanganye huko.
Sawa. Hii nyumba kila mtu bondia. Una yani ushukuru Mungu tu sikukuamulia. Yaani ushukuru Mungu. So hapana. Hapana baba.
Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo jamani.
Wewe mwanamke, mcheki pia Emibazi, yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.